Naam, tunaendelea na sasa tunaimulika Sudan. Hali imekuwa mbaya, watu mamia kwa maelfu wamekuwa wakikimbia hasa mji wa Khartoum ambako kumekuwa na mapigano makali, mapigano ambayo yanahusisha viongozi wawili wa taifa hilo. Kimsingi ni kwamba katika taifa hili tangu yalipofanyika mapinduzi ya kumwondoa mamlakani alikuwa rais wa nchi hiyo Mohamed al-Bashir na baadaye waziri mkuu Abdallah Hamdok kuondoka, kiongozi wa Sudan Abdel Fattah al-Burhan, kiongozi wa kijeshi ambaye amekuwa akiongoza taifa hilo hivi sasa yuko katika mzozo na kiongozi wa wanamgambo ama wapiganaji wanajeshi wa msaada wa haraka RSF, na huyu si mwingine ni Mohamed Hamdan Dagalo, na mapigano hayo yamegharimu maisha ya wengi. Kwa mara ya mwisho mimi kupitia watu zaidi ya 200 walikuwa wamepoteza maisha yao na maelfu ya watu wakihitaji msaada wa kibinadamu, msaada wa chakula na mambo mengine kadha wa kadha. Kimsingi katika taifa hili hali si nzuri. Hebu tuangalie kiini cha mzozo huu kwa kina. Tunaye hapa Ibrahim Rahbi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Ibrahim, karibu sana.
Shukran sana.
Lakini pamoja nasi pia Thabit Mlangi, mchambuzi wa masuala ya ulinzi na mkakati. Tutaungana naye atakapokuwa tayari. Lakini kwa sasa tuanze na Ibrahim. Nimejaribu kutoa utangulizi kidogo, lakini mpaka sasa hivi nafikiri utakuwa umeshapata updates.
Ni 350
Watu 350 wamefariki
kwa asubuhi na zaidi ya 3,000 majeruhi. Zaidi ya watu 20,000 wamekimbia Khartoum kwenda kwenye miji ya pembeni kidogo. Unajua shida ya vita hii imekuwa mjini sana.
Ndio.
Kwenye miji mikubwa ya Sudani, Khartoum, Omdurman, Bahri, Marawi, Darfur. Kwa hiyo vita imekuwa zaidi iko mjini kuliko vita ambayo Sudani walikuwa wameizoea mara nyingi inapigwa magharibi kule kwenye mipaka ya Chad, Jamhuri ya Afrika ya Kati, huko imekuwa, lakini mara hii vita imekuwa tofauti kabisa.
Kuna watu wawili wanatajwa. Watu wawili ambaye ni kiongozi wa taifa hilo ambaye anaongoza kijeshi Abdel Fattah al-Burhan, lakini pia Mohamed Hamdan Dagalo. Kwanza hebu tueleze kuhusu hawa watu wawili na wanagombania nini hasa?
Sawa. Kiasili hawa ni watu ambao kwa namna moja wamekuwa walishirikiana kwa miaka mingi ya nyuma. Nirudi nyuma zaidi kumleta mmoja mmoja sasa. Nianze na Burhan. Burhani ni mmoja wa majenerali wakubwa kwenye utawala wa al-Bashir. Ila yeye mpaka kupandishwa nafasi ya juu alipandishwa mwaka 2018 kuwa jenerali mkuu, yani mkuu wa majeshi ya nchi. Huyu ni Al-Burhani ambaye ameshiriki kwenye utawala wa al-Bashir kwa miaka mingi sana.
Ndio.
Na mwenzake ni Hamdan Dagalo. Hamdan Dagalo yeye ndio ana historia ndefu zaidi kwa nini amekuwa kuja kwenye hiyo nafasi. Hamdan Dagalo yeye ni zao la, amezaliwa Darfur hasa inavyosemekana, lakini ni yani asili ya wazazi wake ni wahamiaji kutoka Chad.
Ndio.
Kwa unajua Darfur ilivyo iko magharibi mwa Sudan, lakini imepakana na nchi nne. Sudani ya Kusini, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Chad na Libya kwa juu. Kwa hiyo ni eneo la jimbo kubwa zaidi, yani katika majimbo makubwa Sudan ni Darfur. Huku ndiko alikozaliwa na alikulia kule. Kiasili yeye hakuwa mwanasiasa, hakuwa mwanajeshi wala hakuwa nini. Alikuwa ni mfanyabiashara. Maanake yeye aliacha shule darasa la tatu. Huyu sio msomi.
Sio msomi.
Sio msomi. Aliacha shule darasa la tatu akaingia kwenye kazi ya wafugaji wale wa ngamia na wafanyabiashara wa ngamia.
Ndio.
Kusafirisha sehemu moja sehemu. Sasa hili eneo la magharibi mwa Sudani unajua lina machafuko miaka mingi sana. Kwa hiyo kukawa kuna uporaji wa wanyama wakitaka kusafirisha nini. Kwa hiyo kikaundwa kikundi cha wanamgambo wa Kiarabu. Unajua pale kule ndiko kuna makabila ya Kiarabu na makabila ya Kibantu kwa wingi, kwa sababu ni upande wa kusini pia. Kwa hiyo wakaunda kikundi cha wanamgambo wa Kiarabu ili kulinda misafara yao ambayo inasafiri kwenda na kurudi. Kwa hiyo kile kikundi kikawa kikipambana na vikundi vile vingine ambavyo vimekuwa vina uporaji, kuna wengine vikundi vingine vinakuwa maslahi ya kisiasa. Kwa hiyo hiki kikundi kwa sababu kilikuwa na wanamgambo wa Kiarabu kikamvutia Al-Bashir. Al-Bashir wakati akiwa rais akakipa sapoti yake kuwa na wapa na silaha ili muweze kudhibiti vikundi vilivyo kwenye mipaka ya huku. Kwa hiyo kikapewa silaha za kutosha. Kwa hiyo baadaye kikaja kikageuka, ndio kikaja ukawa Janjaweed ile mwanzo miaka 2000 wakawa wanaitwa Janjaweed. Kwa hiyo serikali ya Sudani ikawawezesha kuwapa silaha na kila kitu, ikaweza kufanya kuzuia kiasi kikubwa. Kwenda 2010 11 ni mvutano wa Sudani Kusini na Sudani ya Khartoum kuachana. 2011 zikaachana.
Kusini wakaenda kwao, Khartoum wakarudi huku. Kitendo cha kuachana ikawa sasa tishio sio kubwa sana, wakarudi upande wa Khartoum kwa sababu wao walirudi upande wa huku. Hawa ni wale majenerali wa Kiarabu, yani kuwa hawa ni wanamgambo wa Kiarabu, warudi upande wao wa Khartoum. Kwa hiyo walirudi upande wa Khartoum. Kutoka hapo 2011 wakawa tu wanafanya shughuli zao vile vile kwenye mipaka, hasa mpaka wa Chad. 2013 kutokea maandamano ndani ya Sudan, ambayo maandamano yalikuwa ni baada ya ngano kupanda bei. Unajua Sudan wanakula sana ngano, kwa hiyo ngano ilipanda bei kipindi hicho. Yale maandamano yakatishia serikali ya al-Bashir. Yalivyoitishia serikali ya al-Bashir, ikawa kuna tishio la mapinduzi pia upande wa jeshi. Kwa hiyo al-Bashir kulinda utawala wake akawachukua tena wanamgambo wa Janjaweed kuwarudisha Khartoum na kuasisi kile kikundi, akakipa jina cha RSF, Rapid Supporting Force, msaada wa haraka. Lengo kudhibiti waandamanaji, kuzuia uasi ndani ya jeshi na kulinda mipaka, ikiwa na wapiganaji 5,000.
Ndio.
Akamteua Mohamed Hamdan Dagalo kuwa ndio kiongozi mkuu na akampandisha cheo kumpa jenerali wakati huo, na ndio maana mpaka sasa unasikia Jenerali Hamdan Dagalo.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia hapo ndio akawa vile. Mwaka 2017 Sudani ikapitisha sheria ya kuitambua RSF kuwa ni kikundi maalum, yani kuwa ni chombo maalum cha kiusalama ambacho kinatambuliwa na sheria za Sudan, lakini kikatungiwa sheria zake kuwa chenyewe kilikuwa chini ya usalama wa taifa, kikiripoti moja kwa moja kwa rais. Kwa hiyo kilikuwa hakiko chini ya mkuu wa majeshi kama sisi labda unakuwa jeshi linakuwa linakusanya vyombo vyote vya ulinzi na usalama, chenyewe kilikuwa kikiripoti moja kwa moja kwa al-Bashir.
Naam.
2019 Rapid Supporting Force RSF na jeshi wanashirikiana kwa pamoja kwanza kutuliza maandamano yaliyokuwa makubwa yakitaka kumuondoa al-Bashir. Na zaidi ya watu 100 walikufa katika mapambano, walikuwa wakishirikiana kuzuia ule uasi wa watu wanaotaka demokrasia. Baada ya kuona maandamano ni makubwa zaidi, Rapid Supporting Force na jeshi la Sudani wakashirikiana kumpindua al-Bashir 2019. Kwa hiyo hapo baada ya kumpindua hiki kikosi cha RSF, nimekuambia kulikuwa kina ripoti kwa rais, sasa nchi haina rais. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wakawa wanaweza kutanuka, kukua bila kizuizi.
Hawana mtu wa kuripoti kwake.
Hawana mtu wa kuripoti kwake. Kwa hiyo hapo walikuwa wakakua na kukua. Biashara nzuri walifanya mwaka 2015 wakati wa vita ya kule Yemen kati ya Saudi Arabia na washirika wake waliokuwa wakisaidia nchi ya Yemen, utawala wa Kisuni, na Irani na upande wake akiusaidia Houthi. Imarat na Saudia ilichukua wapiganaji kutoka RSF pamoja na jeshi la Sudani, zaidi ya wapiganaji 40,000.
Naam, sasa tunajua historia hii ni ndefu, lakini umetupitisha kwenye namna ambavyo sasa hii ya RSF imekuwa ilivyoanza na mpaka sasa hivi. Sasa hichi ni kikundi ambacho kinapigana na serikali ya kijeshi ambayo iliingia madarakani kwa mapinduzi, serikali ya Abdel Fattah al-Burhan. Sasa hawa viongozi wawili wanacho, yani wanatofautiana kwenye jambo gani hasa, ama maslahi yao ni nini?
Wamekwenda kutofautiana, kuna baadhi ya vitu. Mfano wakati wa kuanzia Disemba kulikuwa kuna makubaliano ya kutaka kurudisha utawala wa kiraia. Unajua utawala wa kiraia wa Abdalla Hamdok wa mwaka 2019 ambao uliwaingiza wote pamoja, RSF na jeshi wakaingia pamoja kuwa washirika wa makubaliano ya utawala wa kiraia ambao ulimteua Waziri Mkuu Abdalla Hamdok. Akateuliwa kuwa Abdalla Hamdok waziri mkuu wa kiraia, wakateuliwa Burhani kuwa msimamizi wa masuala hayo, wakafanya kipindi cha miaka 3 ili waje waingie pamoja kwenye demokrasia. Baadaye wakampindua Hamdok. Walivyompindua Hamdok katokea mtafaruku mkubwa hapa katikati. Baadaye akarudi Hamdok kwenye nafasi yake, lakini maandamano yakamuondoa tena. Kwa hiyo baada ya kuondoka Abdalla Hamdok wakabaki wawili, RSF na jeshi wenyewe.
Ndio.
Hapa mwisho wa mwaka jana wakaanza tena makubaliano ya kurudi sasa kwenye kuunda ile kurudi yani kiraia vizuri, yani kuunda serikali ya kiraia au kufanya kipindi cha mpito ambacho waende sasa baadaye kuja kuunda serikali ya kiraia. Sasa hapa ndio msuguano ulipoanza kuwa ikapendekezwa katika makubaliano kuwa kikosi cha RSF kiunganishwe kuwa sehemu ya jeshi la Sudan Ili angalau kukidhibiti, kwa sababu ni kikosi ambacho kinapewa lawama nyingi kutokana na historia yake, na ni kikosi ambacho kinaaminika kuwa kimekusanya wanamgambo wengi wa jamii moja tofauti na jeshi. Kuwa jeshi la Sudani lina mchanganyiko wa Sudani, lakini hawa RSF ni kikundi ambacho kimetoka tu na jamii yao ya watu wa magharibi ambao wametoka Darfur kuja kujiunganisha kule. Kwa hiyo jinsi ya kukiunganisha na nani atakuwa bosi wa hiko kikundi, hapo ndio msuguano ulipoanza, kwa sababu kama kile kikundi kikiunganishwa, bosi anakuwa ni jenerali wa jeshi ambaye anakuwa ni Abdel Fattah al-Burhan. Umeelewa? Sasa Hamdok nani Dagalo atakuwa na kazi gani? Maanake Dagalo anahisi tishio la kumfuta yeye. Kuna wakati amekuwa akihisi kama kuna njama za kusudi kwa jeshi kumdondosha, kwa sababu walishirikiana kumpindua al-Bashir na chama cha NCP ambacho kilikuwa chama cha al-Bashir kilifutwa wakati huo, na watu viongozi wa NCP wengi walikamatwa wakawekwa gerezani. Lakini kwa siku za karibuni wanachama wa NCP wamekuwa wakiachiliwa kutoka magerezani, halafu wameruhusiwa wakifanya shughuli zao. Hofu inakuja kuwa wengi wa NCP wanaotoka magerezani na walioachiwa wafanye shughuli zao wako upande wa Burhan. Sasa Dagalo ana wasiwasi kuwa kwa sababu yeye aliteuliwa na Al-Bashir kumlinda kwenye madaraka. Kwa hiyo wafuasi wa Al-Bashir wanafahamu, wanakumbukumbu kama Dagalo aliwageuka kwa kumpindua bosi wake. Sasa hofu na tishio kuwa wafuasi wengi wa Al-Bashir wako NCP ambao wako upande wa Al-Burhan. Yeye ikiwa RSF itaunganishwa kwenye jeshi wakammeza, wanampoteza. Maanake kuwa anajua kuwa bado wanamtafuta kutokana na kile alichokifanya. Kwa hiyo akahisi kama ili tishio kubwa ambao au ni mtego ambao naingizwa mimi. Kwa hiyo ndio maana akaona kuwa sitokiunganisha RSF kwenye jeshi la Sudani. Kwa hiyo alichofanya ni kutaka sasa kuanza kuwahiana kati yake na Al-Burhan, nani atamuwahi mwenzake ampindue ili angalau achukue nafasi ya kuongoza vyote. Kwa hiyo alivyohisi kuwa yeye Dagalo angeweza kumpindua Al-Burhan, manake angeweza kulimiliki jeshi likawa chini yake na angekimiliki kikundi cha RSF kikawa chini yake. Kwa hiyo angekuwa na power kubwa zaidi.
Kumekuwa na kushutumiana pia, RSF ikishutumu jeshi kushambulia vikosi vyake, lakini jeshi pia linasema mapigano yalitokea baada ya wanamgambo wa RSF kujaribu kushambulia makao makuu ya jeshi. Tumeshuhudia pia viongozi mbalimbali ikiwemo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na wengine wakitaka kusitishwa kwa mapigano hayo kwa saa kadhaa pia kwa ajili ya kuwapisha watu kufanya shughuli nyingine, mfano kupata chakula na huduma nyingine muhimu. Unadhani yote haya utekelezwaji wake unaweza ukawa kwa kiasi gani?
Okay, kweli kumekuwa na hii shutuma ya kusema kuwa nani kaanza kumshambulia mwenzake, lakini kiuhalisia ukitazama wakati walivyo kabla ya tarehe 15 ambao ndio wameanza kushambuliana, ukirudi hapa nyuma kuanzia tarehe 10 ngapi, kama kulikuwa kuna hali ya tahadhari kwa pande zote mbili, kuwa kama walikuwa hawaaminiani, yani unahisi kuwa RSF walikuwa wamejiandaa kuja kufanya wanalolifanya, lakini jeshi lilijua nini kinakuja kutokea, kwa sababu kikundi cha RSF chenyewe nimesema zaidi kiko magharibi, lakini kina matawi nchi nzima. Kilianza kuingiza wapiganaji wake wengi kuja Khartoum kwa wingi. Jeshi likapata wasiwasi, kwa nini RSF wanakuwa wengi wanakuja Khartoum? Kwa hiyo jeshi likachukua tahadhari. RSF walivyoingia Khartoum, moja kwa moja wakaenda kuwahi kwenye mji wa Marawi ambao uko nje kidogo ya Khartoum, mbali kidogo. Wakaenda pale, kuna kambi ya kijeshi ya anga ya jeshi, wakawahi kuizingira ile kambi. Kwa hiyo hofu ikawa kuwa lengo la RSF ni kutaka kulidhibiti jeshi kwa njia ya anga ili watimize malengo yao, kwa sababu ukiangalia kwa idadi ya namba ya wapiganaji wa RSF na idadi ya namba ya wapiganaji wa jeshi karibu inalingana. Ukiangalia silaha, kila kitu karibu wanalingana. Kwa hiyo ilichokuwa inazidiwa RSF ni kuwa jeshi linatumia ndege, linaweza kuwadhibiti kwa anga. Kwa hiyo wao wakawa wanataka kujaribu kuwahi kudhibiti viwanja vya ndege ambavyo kuwa jeshi huwa linatumia kwa kuweka ndege zake, kwa sababu jeshi la Sudani linakaribia na ndege karibu 190, karibu ndege 200 wanazo. Kwa hiyo wakataka kuwahi kudhibiti sehemu hizo ili waweze kulidhibiti jeshi. Kwa hiyo jeshi likawahi kustuka kama kuwa kuna njama ya mapinduzi haraka, na ndio mashambulizi yalivyoanza. Kwa hiyo haieleweki moja kwa moja aliyeanzisha ni nani kati ya huyu Na huyu, lakini RSF waliingia kwa nguvu.
Nani alianza?
Swala la kusitisha mapigano lilijaribiwa siku 3 nyuma, walisema wasitishe kwa muda wa saa 3 kwanza. Wakasitisha kwa saa 3, lakini baadaye wakasema wasitishe kwa saa 24 ambayo ilishindikana, ilikwenda saa 12, baadaye wakarudi kwenye mapigano. Kuna kitu kimoja ambacho Burhani anakuwa anakisema kuwa kadri tutavyowapa muda wa kusitisha mapigano, RSF watajipanga, kwa sababu tabu ya vita iko Khartoum. Na kwa nini iko Khartoum? Kwa sababu wanagombea yani vitu muhimu, ikulu, uwanja wa ndege, wanataka eneo makao makuu ya jeshi, lakini television pia ya taifa. Zote ziko Khartoum na Omdurman. Kwa hiyo kama ukimpa muda wa kusitisha mapigano kwa muda mrefu, maanake kuwa unampa muda wa kujipanga kuja kukudhibiti zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana jeshi linasitisha kwa muda halafu wanarudi tena kwenye vita. Kwa hiyo inakuwa ni madhara tu makubwa zaidi.
Sasa kwa sababu umeitaja Sudan na jiografia yake jinsi ilivyo, hebu tuitazame hapa jinsi ilivyo na tuone ni maeneo gani hasa ambayo yanakuwa na shida zaidi, kwa sababu tumeona watu wengi sana wakijaribu kukimbia kuondoka katika eneo la Khartoum. Mwanzoni ulituambia ndivyo ilivyo hivi Sudan.
Ndivyo ilivyo, na hii ni Darfur. Unaona, hili ni eneo la Darfur ambayo yani hili ni jimbo liko kote ambalo linapakana na Libya, Chad, hapa kuna Jamhuri ya Afrika ya Kati, halafu hapa ni Sudani ya Kusini.
Eneo la Darfur liko upande huu. Ndio.
Kwa hiyo machafuko zaidi yanakuwa yako Khartoum, lakini Khartoum kuna mji pacha kwa hapa pembeni unakuwa ni Omdurman.
Ndio.
Ni kilomita 22 kutoka Khartoum na kuja ni hapa Omdurman.
Nafikiri hapa imekuja kwa karibu zaidi.
Kwa hiyo ni kilomita 22, na tofauti ya mji huu na huu wametenganishwa na daraja la mto Nile ambao linavuka kwenda huku na kwenda huku. Sasa jeshi limeweka kambi katikati ya daraja kuwa watu wa huku wabaki huku, wa huku wabaki huku. Lakini pembeni ya hapa hapa mapigano yako hapa Lobedi pia. Hapa kuna mapigano makubwa. Lakini kwa hapa hapa si mbali kutoka hapa ndio kuna mji wa Marawi ambayo pia inapigana na bahari. Yani vita kubwa inapiganwa eneo hili. Hili lote la Khartoum na hili eneo basi ndio ambako kumekuwa na mashambulizi makubwa.
Kwa hiyo sasa hivi Darfur huko hamna shida. Maanake Darfur pia na yenyewe ni sehemu ambayo kwa miaka mingi pia imeonekana ni jimbo ambalo kwa kweli mapigano hayakauki.
Darfur kuna machafuko ambayo yamesababisha watu zaidi ya 30,000 kukimbia haya machafuko yao kwenda upande wa Chad. Yani wamevuka mpaka kuingia Chad na kuingia Jamhuri ya Afrika ya Kati. Na kwa nini Darfur kunakuwa na mapigano? Kwa sababu makao makuu ya RSF yako Darfur. Na huku eneo hili ndio kuna wapiganaji wengi sana. Kwa hiyo kumekuwa na jeshi pia limekuwepo huku. Sasa machafuko ya jeshi na RSF pia yamekuwepo kwa huku. Hata msafara wa wanadiplomasia wa Marekani juzi walioshambuliwa, walishambuliwa wakiwa Darfur huku. Na hapa Khartoum kuna watumishi wa Umoja wa Mataifa watatu juzi pia waliuawa. Na wao walishambuliwa. Na msafara wa katibu mkuu wa watu wa Umoja wa Mataifa pia, wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa pia ulishambuliwa ukiwa hapo.
Na tunafahamu kwenye hilo jeshi la walinda amani wa Umoja wa Mataifa ambao wako huko pia wapo ndugu zetu jamani, wako kutoka Afrika Mashariki, Tanzania, wamekuwa wakienda huko kwa ajili ya kulinda amani. Sawa, hebu tuachane na hilo. Umetuambia mapigano yako katika eneo hasa la Khartoum, na kimsingi kwa taarifa ambazo zimekuwa zikitoka kwenye vyombo vya habari, idadi kubwa ya wananchi wanahama kutoka hapa kuelekea maeneo ya pembezoni.
Ndio. Kwenye miji mingine kama wanakwenda kama Port Sudan kulikuwa kuna machafuko lakini hayakuwa yamefikia Khartoum. Watu wanaenda Atraba na miji kama mingine vile kujaribu kutoka kwenye wilaya zile za pembeni ambayo kuwa zimekuwa hazina mapigano makubwa sana, kwa sababu ukiangalia mapigano haya ni ya kimkakati zaidi, kuwa kila mmoja anataka tu ni kamate vitu.
Ndio.
Nimekuambia kuwa ikulu wote wameichukua na wamepokonywa, karibu wote wamechukua mara mbili mara tatu.
Ndio.
Kwa sababu video ya awali ilionyesha jeshi liko linaimiliki ikulu, lakini baadaye video ilivyokuja kuchapishwa RSF wakatoa picha ambayo kuwa wako ndani ikulu, baadaye wakaondolewa. Uwanja wa ndege awali ulikuwa chini ya jeshi, baadaye ukachukuliwa na RSF, lakini baadaye tena ukarudi jeshini. Kituo cha television kilikuwa wakati kinatangaza kikakata matangazo moja kwa moja, kilichukuliwa na RSF. Lakini baadaye RSF wakaondolewa tena, jeshi wakachukua. Baadaye tena wakachukua RSF. Kwa hiyo wamekuwa ni vile vile tu wanapokonyana, unachukua nachukua. Makao makuu ya jeshi vile vile wamepokonyana, anachukua nachukua, anachukua nachukua, ndio ilivyo.
Sasa kwa nini maeneo haya? Kwa nini eneo hili ndio lina mapigano zaidi? Kwa nini?
Ni eneo la mkakati, yani kuwa akisha miliki ikulu, akishachukua makao makuu ya jeshi, akichukua kituo cha television, akachukua na ikulu, kaishachukua nchi.
Maana kituo cha Television ndo pale unakuta huko pale unatangaza, unaambiwa haya, tangaza sasa hivi rais ni nani huyu?
Sahihi. Yani kwa ukisha kamata hivyo umechukua nchi.
Kiongozi wa RSF nani huyu?
Dagalo.
Dagalo. Uko pale unaambiwa sasa tangaza, unaambiwa tangaza, au wao wenyewe wanakuambia uwekee kamera pale na mic waseme kwamba sisi ndio tumechukua nchi. Kwa hiyo ndo mantiki yake hiyo.
Ndio mantiki hiyo. Shida moja ambayo kwa sasa unajua kama sasa bado inaonekana kama Wasudani wao kwa wao, kwani RSF na jeshi, lakini taarifa ambazo zilianza kuchapishwa jana kwenye baadhi ya mitandao tayari inaonekana kuna baadhi ya nchi zinatia mkono au kuna nchi zimeanza kupeleka usaidizi. Juzi alikuwa akiongea msemaji wa jeshi la Sudani Shamsuddin, akasema kuwa alikuwa anaongea na TV moja ya Kiarabu, akasema kuwa tuna ushahidi wa kutosha kuwa kuna nchi mbili zinatoa msaada kwa RSF. Akataja moja ya nchi iko upande wa magharibi. Sasa kwa sababu jeshi la Sudani na jeshi la Chad mara nyingi wamekuwa hawaelewani, kwa hiyo watu wengi sana walijua ni Chad kwa sababu Chad iko magharibi. Lakini jana taarifa iliyoandikwa kwenye jarida la Marekani Wall Journal ilitaja Libya, Khalifa Haftar. Ilimtaja Khalifa Haftar kuwa yeye ametoa usaidizi wa ndege mbili ambazo zimekwenda kumpa msaada Dagalo na wakatoa Mshirika wake.
Kumbe ni mshirika wake.
Sasa kuna mtihani mkubwa sasa hapa unaingia kama Khalifa Haftar, unamjua Vita inazidi kuwa kubwa.
Vita inazidi kuwa kubwa.
Khalifa Haftar kama kweli katoa msaada wa ndege mbili ambazo zilikuwa zimejaa vifaa vya kijeshi zikatua upande wa huu wa Darfur kuja kutoa msaada kwa Dagalo. Lakini wakati huo mtandao wa Middle East Eye ambao uko London jana ulitoa taarifa kuwa Misri inashiriki moja kwa moja kwenye vita, hasa ndege zinazofanya mashambulizi. Anasemekana Upande wa Abdul Burhan zinatoa msaada kwa jeshi, kwa sababu Burhan ni mshirika wa Misri.
Kwa upande wa nani?
Yeye amesomea Misri, amefanya kazi Misri, anashirikiana na Misri. Yani sasa Misri inatoa msaada kwa Al-Burhan. Lakini hapa sasa inatoka kufikiria kitu kimoja kuwa hii taarifa nilisoma kwenye mtandao, lakini bado nikapata mawazo na maswali mengi kujiuliza, kwa sababu Misri imedai haihusiki. Licha ya kuwa mwanzo wa vita siku ya Jumamosi kuna askari wake 17 walikamatwa na RSF ambao walikuwa kwenye kambi ya Marawi. Misri na Ethiopia, Misri na Sudani wana ushirikiano wa mazoezi ya pamoja kwa sababu ya Ethiopia. Unajua mgogoro wao wa bwawa halafu wana mgogoro kwenye mpaka wa Al-Fashaga.
Kuhusu bwawa hili la Mto Nile.
Wana mgogoro. Kwa hiyo Misri na Sudani huwa wanafanya mazoezi ya pamoja. Na hata wale wanajeshi wa Misri waliokamatwa walikuwa kwenye mazoezi ya pamoja. Na jana RSF iliwakabidhi wale wanajeshi wa Misri kwa Misri. Sasa jiulize kuwa kama Misri ingekuwa anatoa msaada wa ndege kwa Al-Burhan, sidhani kama Dagalo angewaachia wanajeshi wa Misri. Kwa vyote angewashikilia. Kwa hiyo taarifa ina mashaka kuwa inawezekana kuna ukweli ndani yake au si kweli.
Sasa hawa mabwana ni kama wote ni kwamba hawana uhalali wa kisiasa wa kuongoza nchi hii. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu utawala kwa mujibu wa katiba yao unapaswa kuwa utawala wa kiraia, na utawala wa kijeshi unakuwa ni utawala wa muda wakiwa wanaweka mazingira ya raia kupata viongozi wao. Alivyoondolewa madarakani Mohamed al-Bashir, tulitarajia kwamba kutakuwa na kipindi kifupi cha mpito, alafu wananchi watapata nafasi ya kutumia haki yao ya kidemokrasia na kikatiba kuweza kupata viongozi wa kiraia. Lakini hawa sasa tunaona amekaa madarakani muda mrefu na mwenzake sasa na naye anataka kumpindua. Tuseme kwamba sasa Sudani sasa imeshaingia katika mkondo huo, sio?
Kwanza Sudani imekuwa ikiishi kwenye mfumo wa kijeshi kwa muda mrefu toka mwaka 56 wamepata uhuru kutoka kwa Egypt na Uingereza, wamepita kipindi cha jeshi kwa sababu al-Bashir aliingia 89.
Alikuwa ni rais wa kwanza kimsingi kuchaguliwa kwa mchakato ule wa uchaguzi, sio?
Rais wa kwanza ambao kwa yeye alikuwa anajua alikuwa anafanya, maana yake alikuwa anashinda kwa asilimia 99. Sasa unakaa unajiuliza uchaguzi.
Lakini walau mchakato unafuata.
Sahihi. Naweza kusema wote hawana uhalali. Na kwa nini hawana uhalali? Kwa sababu kuna wakati wa Sudani wanahisi kuwa Dagalo na Burhan hakuna tofauti, lakini wakati mwingine wanahisi bora hata zimu ilikujualo kiasi fulani. Kwa hiyo wakiangalia kwenye nafuu wanaona ni kwa Burhan kuliko kwenda kwa Dagalo, kwa sababu kwa historia ilivyo. Halafu Dagalo wanajeshi wake wamepitia kwenye mafunzo ya kijeshi, kwa hiyo wana ile hali ya ubinadamu na vitu kama hivyo, tofauti na waajiriwa wa RSF ambao wanachukuliwa tu wanaunganishwa kwenye jeshi. Kwa hiyo kuna wakati wanafanya
Ngoja kwanza, umesema wapi sasa Wadagalo si ndio hawa wa RSF?
RSF ni Dagalo wenyewe, yani kuwa wenyewe wanachukuliwa tu, yani kuwa wapiganaji kutoka kule, njoo mnaunganishwa kwenye jeshi, mnapitia mafunzo kidogo, tayari mnaingia.
Ndio. Kwa hiyo umesema bora wa Burhan.
Wakati wanamuona, wakati wa Sudani wenyewe wanaona ni bora Burhani kwa sababu ndio ambaye ni jenerali mkubwa, ambaye ni kiongozi wa nchi na naibu wake ni Dagalo, kwa sababu hao ni viongozi wawili, huyu na naibu wake.
Ambaye ndio yuko sasa hivi anashikilia mamlaka. Viongozi wawili.
Kwa hiyo wakati mwingine wa Sudani wanahisi afadhali huyu, lakini ukirudi nyuma, Hamdan Dagalo, Al-Burhan wameshiriki kwenye kuua waandamanaji toka mwaka 2019 wote kwa pamoja.
Ndio.
Wote kwa pamoja waliingia kwenye kuzuia maandamano yaliyoua watu zaidi ya 120 kabla ya kumpindua Al-Bashir. Lakini mwaka jana pia wameshiriki kwenye maandamano yaliyoua zaidi ya watu 100. Maandamano yaliyoanza mwaka 2021 mpaka sasa yameua watu 120. Yalikuwa yakizuiwa na wao Burhani na Dagalo. Kwa hiyo kwa pamoja, kwanza hawana historia ya kushughulishwa na maisha ya watu, hawana historia ya kuumizwa na vifo. Na ndio maana unaona kuwa Khartoum maiti zimezagaa mitaani. Sitisheni mapigano. Hospitali 60 zinazofanya kazi Khartoum ni hospitali 6 zinafanya kazi. Yaani hospitali zote hazifanyi kazi, maanake zimeshambuliwa mpaka hospitali 7 zimeshambuliwa na makombora. Kwa hiyo unakaa unajiuliza kuwa mpaka mnajiuliza kuwa wanaopigana wote ni vikosi vya ndani. Sio kwamba vinatoka nje. Kwa nini mnafanya uhalifu mbaya kama huu? Kwa hiyo wote hawana mwenye afadhali, isipokuwa mwenye afadhali kidogo wa Sudani wanaona bora tubaki na jeshi, kwa sababu jeshi bado lina ile nidhamu fulani ya kijeshi ambayo tunaweza tukaenda nayo kuliko kuja kuwaingiza hawa RSF, kwa sababu umeona video zinavyotoka mitaani kuonyesha uhalifu au wizi unavyofanyika na vikosi vya RSF vinavyofanya, wanavunja maduka au wanavamia hivi, wanapora.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanahisi kuwa uporaji ni mkubwa.
Sawa sawa. Tumeliangalia hili jambo kwa ukubwa wake, lakini hebu tusilione kama tatizo la Sudan peke yake. Ukiangalia eneo hili la pembe ya Afrika, the Horn of African region, kuanzia huku upande, kuanzia Somalia, ukipanda ukija Ethiopia, ukija Eritrea, na sasa ukienda mpaka Sudan, ni eneo ambalo linaonekana lina shida. Sudan Kusini pia sijaisahau, ni eneo ambalo linaonekana lina shida, mapigano, mapigano, mapigano. Hili eneo lina shida gani?
Ni mfumo wao ulivyo. Mara nyingi nimekuwa nikizungumza matatizo ya Ethiopia, nilikuambia matatizo ya Eritrea mara kadhaa tunazungumza, na Sudani huwezi kuyatofautisha, ni sawa na Libya. Nchi haijaunganishwa kama taifa.
Yeah.
Yaani mifumo yao sio mifumo ya kisiasa ambayo inaunganisha nchi kama taifa. Libya yuko kaskazini, sawa. Tunisia yuko kaskazini. Tazama matatizo ya Tunisia, tazama matatizo ya Libya kama yanafanana. Unaona matatizo ya Libya yanakuwa ni ya hovyo kwa sababu Libya na Sudan, Ethiopia, Somalia ni nchi ambazo zinaendeshwa na koo na makabila ambayo kuwa kuyaweka sawa ni vigumu sana. Mfumo wa kisiasa ni mgumu. Mfumo wa hapa Libya aliuweza Gaddafi kwa sababu alizima makabila yenye nguvu. Gaddafi alihakikisha hakuna kabila inapanda juu ya kabila nyingine, ila analazimisha yeye awe juu ya wote. Akaweza kutuliza.
Naam.
Wakati wanamuondoa Gaddafi hawakujua nchi haina msingi wa kisiasa kama ilivyo Tunisia. Tunisia ina msingi wa kisiasa, wamefanya mapinduzi ya Ben Ali, lakini nchi bado ina msingi wa kisiasa. Yaani kuwa wanakutana na matatizo, lakini unaona bado wanang'ania kwenye demokrasia na wanasimama kwenye demokrasia, husikii wakipigana. Kwa sababu wana msingi wa kisiasa na hawana swala la ukabila. Yaani kuwa makabila hili kubwa hili dogo. Sasa hii pembe ya Afrika, ichukulie pembe ya Afrika kutoka Eritrea, Ethiopia, njoo Somalia, njoo Djibouti, bora hata Djibouti huisikii sana, lakini bado na yenyewe inabaki vile, lakini njoo Sudan, Sudani Kusini, njoo Chad. Haya matatizo makubwa sana yako hapa Chad. Jamhuri ya Afrika ya Kati kuna nguvu kubwa inatumika na Wagner hapa kuwatuliza, lakini nenda Libya kote.
Kwa tafsiri yake ni kwamba kwenye nchi ukianza kuruhusu vikundi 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 vikundi, ndio hapo sasa unaanza kupotea, sio?
Unajua sisi tunasimama kama taifa, yani tunasimama, ndio faida yetu sisi, tunasimama tuna taifa ambalo linatuunganisha taifa, hatuunganishwi na kabila wala ukoo wala familia.
Ndio faida yetu Tanzania, ni tuna taifa
Kwa hiyo tofauti iko hapo,
ndio maana hata hivi vikundi vikundi vinavyoibuka ibuka hivi, sijui panya road hivi, tukivichekea chekea
ni lazima uzime. Unakumbuka kuna mwaka fulani ilikuwa ni wakati wa, sikumbuki vizuri, ilikuwa nadhani wakati wa Rais Kikwete au itakuwa wakati wa Marehemu Magufuli kule Mtwara. Unakumbuka kama ilianza kuchipukia, uliona kuna vitu vilianza kuchipukia.
wakati wa Kibiti kule, wakati wa Rais Magufuli, wakati wa Rais Magufuli iko.
Ya, unaona hatua zilizochukuliwa. Ndivyo inavyotakiwa. Mkianza kucheka kwa sababu hili bomu alilolitengeneza Al-Bashir ndio linawaumiza. Yaani Al-Bashir alijitazama yeye, lakini kwa sasa anafurahia kwa sababu hesabu zake zimeenda sawa.
Ndio.
Alichokitengeneza kuwa hiki kikundi kitakuwa kinanilinda mimi, kikakiuka haki, kikaua, kikafanya kile anofanya, hakikuchukuliwa hatua yote. Majenerali wake wakawa wanapandishwa tu vyeo, wakawa wanapewa tu. Matokeo yake leo hii alikuza mwenyewe. Matokeo yake leo viko hivi, jeshi na wenyewe wanalingana kila kitu.
Nani anawadhibiti? Sasa leo utamdhibiti vipi Dagalo hapo? Hakuna.
Ngumu.
Yani ngumu, huwezi kumdhibiti kwa njia yote. Na ndio maana nilikuwa nikisema jana, nilikuwa naongea na chombo kimoja cha kimataifa, nikasema kuwa tutashuhudia vita ambayo haikuwahi kutokea Afrika, kwa sababu kwa Afrika haikuwahi kutokea vita kama hii. Yani wanapigana ndani kwa ndani wakiwa na nguvu sawa. Unaona ndani kwa ndani wao wenyewe wakiwa na nguvu sawa, madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu
Tena ndani kwa ndani, wao wenyewe. Yaani hapo hakuna hata kuvuka mpaka, hakuna hata muda wa kuvuka mpaka yani.
hakuna madhara ni makubwa kwa sababu unayepigana naye ana nguvu sawa na wewe. Wewe angalia, na uko naye hapa na wanapigana kwenye mji mkuu na yani jeshi linachukua, wao wanachukua.
Na uko naye hapo jirani.
So unaelewa nguvu walionayo. Hawa wana wapiganaji 100,000 RSF. Jeshi lina wapiganaji lina jeshi la watu 110,000. RSF wana zile Land Cruiser unaziona wanazo zile, wanazo zaidi ya 10,000. Yani wameshajipanga, wana silaha, wana kila kitu, wana fedha.
Ndio.
Sasa kuna wasiwasi huenda sasa nchi kama Ethiopia ambayo ina mgogoro mrefu na Sudani, kama itaweza kutia mkono na Chad kama itatia mkono, mambo yanaweza kuharibika zaidi, kwa sababu zinaweza zikachagua upande kuwa kuna nchi fulani zikaingia kusaidia huku na nchi fulani zikaingia kusaidia huku. Hapo ndio mgogoro utakuwa mbaya zaidi.
Sawia. Sasa kabla hatujamaliza, tushakubali vita ishatokea, tuna namna. Lakini hata kama vita imetokea, kuna sheria za vita kwamba hauwezi kutarget civilians, huwezi kutarget raia. Kwa nini raia wanakufa kiasi hiki?
Of course. Ndio hiyo, karibu wote wanakiuka, lakini wote ukienda kwenye mitandao wanajinasibu, wanasema kuwa fulani ndio kashambulia, fulani kashambulia. Lakini kikawaida huwezi. Unapigaje hospitali? Unapigaje maeneo ya wazi? Unapiga, yani haiwezekani. Vipi? Haiwezekani kufanya vitu kama hivyo kwa sababu tayari unakiuka masharti ya vita. Kingine kuwa bora ingekuwa inapigana nchi na nchi. Yani mnapigana nyinyi, yani kila damu inayodondoka pale ni ya Msudani, kila roho inayoshuka ni ya Msudani, yani sio ya mtu mwingine. Nyinyi kwa nyinyi hamna huruma kati yenu kuhisi kuwa kwa nini tunaivuruga nchi yetu sisi wenyewe. Sasa na hapa kuna mtu alikuwa anauliza nani anaweza kutoa suluhu?
Na ndio swali lilokuwa nafuata la kwangu.
Of course, suluhu anayeweza kuitoa hapa ni washirika muhimu wa haya mataifa. Hamdan Dagalo anasapotiwa na Saudi Arabia na Imarati. Huyo ya kiuwazi kabisa kuwa iko kwa sababu wana uhusiano wa moja kwa moja.
Kuna ushahidi lakini.
Hamdan Dagalo sio uhusiano wa kivita, anasaidiwa, yani kuwa ni mshirika. Hizi nchi hazijatoa usaidizi wa kivita, nieleweke, ila ni washirika wake muhimu wa kibiashara. Biashara walioifanya Yemen ya kupelekeana askari wa kutosha kule ilikuwa inamhusu Saudi Arabia na Imarati, ndio walichukua askari, mchanganyiko wa askari wakiwemo wanajeshi wa Sudani walikwenda. Kwa hiyo Saudi Arabia ana uwezo wa kumweka chini Hamdan na kumwambia hili acha, au Saudi Arabia ana uwezo wa kumweka Hamdani hapa na akamuita Al-Burhan, njoo hapa, kwa sababu Al-Burhan mara zote amekuwa akizungumza, anasema kuwa hatuwezi kuwa na amani kwa kutumia nguvu, ni lazima hata kama mtapigana vipi, lakini mwisho yote mtakaa kwenye meza kuzungumza. Kwa hiyo unahisi kama anaweza kukubali mazungumzo, lakini Hamdan je, atakubali kuunganisha jeshi lake? Bado watakuja kukwanguana tena mbele. Misri ana ushawishi mkubwa kwa Burhani. Kwa hiyo hapa kati ni Saudi Arabia, Imarat na Misri kwa pamoja wana uwezo wa kuwachukua wale wote wakawakalisha kwenye meza na kufikia mwafaka na kuamua kuwa tunaenda wapi.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini sioni nchi zingine ambazo zinaweza kufanya ushawishi.
Na kuna wasiwasi kwa sababu unajua tumekuwa tukiishi katika dunia ambayo wanasema ni bipolar, kwamba kuna majiant wawili katika kila jambo, lazima kute kuna namna wanahusika. Namzungumzia Urusi na Marekani. Kuna namna yote ambayo wanaweza kuwa wanahusika katika jambo hili?
Wanatajwa lakini bado hawajaonekana moja kwa moja kwa sababu Sudani iliingia makubaliano na Urusi kuanzisha kambi moja ya kijeshi katika Bahari Nyekundu, kambi kubwa ya kijeshi. Unajua Marekani ana kambi Djibouti kubwa ya kijeshi Afrika, umeona kwenye pembe ya Afrika.
Na kubwa kabisa, nafahamu.
Sasa ile kambi kama vile Marekani wamekuwa wakijaribu kupinga kwa namna zote kuishawishi serikali ya Sudan iamue kucancel, yani kwa isitokee kitu kama hicho. Lakini upande wa pili Wagner Group ya Urusi imeshawahi kufanya kazi na jeshi la Sudan, imefanya kazi na RSF.
Na jeshi la pia umekuwa ukihusishwa Afrika ya Kati pia.
Yani wamefanya kazi pamoja. Yani wamefanya na jeshi la Sudan, lakini wamefanya kazi pamoja na jeshi la RSF kwa pamoja. Hasa walivyokuwa Libya, walikuwa Jamhuri ya Afrika ya Kati, wameshirikiana kwa pamoja. Lakini haina shaka Hamdan Dagalo ana uhusiano mzuri sana na Israeli.
Si umeelewa? Kwa hiyo nyuma ya pale kuna wengi wanahusika, yani kuwa nyuma pale kuna washirika, yani kuna marafiki, lakini kuingia kwenye vita moja kwa moja hao marafiki bado hawajaonyesha kama tumeshaingia moja kwa moja kwenye vita, lakini nyuma yake karibu wao wote wanashirikiana kwa namna moja au nyingine.
Sasa matamko yamekuwa yakitolewa na viongozi mbalimbali, mawaziri wa mambo ya nje, mfano Antony Blinken wa Marekani, lakini pia hata waziri wa mambo ya nje wa hapa kwetu Stergomena Tax na matamko mengine kuwaambia bana acheni vita. Unadhani anaweza kusaidia chochote?
Ni vigumu. IGAD tu ambao ni mwanachama yeye Sudan wamekwenda kule, yani wameshapiga simu, rais wa Kenya amepiga, rais wa Salva Kiir wamepiga kujaribu kuwasihi wafanye vile, lakini imekuwa ni vigumu sana.
Salva Kiir naye kapiga.
Yani wote wamepiga. Ndio maajabu. Kwa sababu waziri mkuu Abiy Ahmed pia kapiga.
Bana Salva Kiir naye.
Sasa ni kawaida unafia vile, yani kwa na yeye amepiga kusema vile, lakini Recep Tayyip Erdogan amesema ikibidi kama watampa nafasi rais wa Uturuki, yeye anaweza kuwaweka kwenye meza ya wote wawili ajaribu kuzungumza. Unajua Uturuki kwa siku za karibuni imejaribu kusimama kwenye nafasi ambayo kuwa dunia inataka kusimama, yani kuwa msuluhishi wa matatizo mengi duniani. Uturuki amejaribu kujiweka kwenye nafasi.
Bado tuwaombee tu Watanzania wenzetu ambao wako Sudan, walinda amani, lakini wapo wengine kwa ajili ya masomo, wengine kwa ajili ya shughuli zao.
Kabisa. Yeah, kabisa.
Wawe salama. Nilikuwa nazungumza juzi hapa na balozi, akawa anasema ameshindwa kutoka kwenda kuchukua suti ili tufanye kipindi kwa sababu anaogopa huko nje, anasikia tu hali sio nzuri.
Kabisa. Ya, na hiyo inatokana na kuwa kuna mwandishi wa habari mmoja wa chombo cha kimataifa alikuwa akihojiwa kwa nini huwezi kutoka. Anasema shida ni moja, tunashindwa kutoka kwa sababu hatujui nani yuko wapi na nani yuko sehemu gani. Yani hatujui kwa sababu kila mtu ana claim kuwa niko nimeshika ikulu. Huyu anasema mimi nimeshika. Sasa hujui hasa ikulu iko kwa nani, hujui jeshi liko kwa nani, hujui airport iko kwa nani. Kwa hiyo anasema wakati mwingine tunahofia kutoka, alafu kwa sababu mashambulizi yamekuwa yakilenga mpaka majengo ya watu binafsi. Yani kwa sababu RSF Khartoum walikuwa hawana kambi, kwa hiyo wenyewe wanaweka kambi popote. Kwa hiyo wanakuta mitaani wameweka kambi hapa. Kwa kama kambi yake iko, kambi yao wameweka karibu na mtaa wenu, karibu na nyumba yako, ujue riski ni kubwa, kwa sababu ndege za jeshi zikija zitapiga. Kwa hiyo na nyinyi mnakuwa kwenye matatizo.
Ibrahim, nakushukuru sana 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 kwa kutufahamisha kuhusiana na mzozo huo mkubwa ambao unaendelea katika taifa hilo Sudan.
Shukran sana.
Tunakamilisha hivyo, tarejea kuendelea na mengine baada ya mapumziko.